Brian alizaliwa kwenye nyumba yenye milango ya kioo na sakafu ya marumaru. Baba yake alikuwa mfanyabiashara maarufu wa magari ya kifahari na mama yake alikuwa na duka kubwa la vito vya thamani. Maisha ya Brian yalikuwa ya anasa. Alikuwa na magari matatu ya kifahari kabla hajafikisha miaka 20, hakuwahi kuishi bila mfanyakazi wa ndani na likizo zake zilikuwa katika visiwa vya mbali. Lakini licha ya hayo yote, Brian hakuwa na hofu wala mpangilio wa kesho. Pesa zilikuwa zinamjia kirahisi kiasi kwamba hakuwahi kujifunza jinsi ya kuzipata. Wakati baba yake akimshauri kujiunga na biashara ya familia, Brian aliona ni bora kutumia muda wake kwenye sherehe, safari na marafiki waliomzunguka kwa sababu ya utajiri wake. Miaka michache baadaye, ghafla biashara ya baba yake ilikumbwa na kashfa ya kifedha. Mali nyingi zilipigwa mnada kulipa madeni. Wafanyakazi waliondoka, nyumba kubwa iliuzwa na familia ikahamia kwenye nyumba ndogo ya kupanga. Baba yake alipata shinikizo la damu, mama yake alianza kuuza vitu vidogo sokoni na Brian akabaki hana chochote zaidi ya nguo alizokuwa nazo na simu ya mkononi. Kwa mara ya kwanza maishani, Brian alijikuta akiomba kazi kwenye mgahawa mdogo. Alianza kama mhudumu, akihudumia wateja waliokuwa hata hawajui kuwa aliwahi kuwa mtoto wa tajiri maarufu. Marafiki wa zamani walimgeuka, wengine walimkejeli. Lakini kwenye ugumu huo, Brian alianza kugundua thamani ya jasho na heshima ya pesa anayopata mwenyewe. Alichukua kazi mbili, mgahawani mchana na usiku kama dereva wa boda boda ya kukodi. Polepole alianza kuweka akiba ndogo na kufikiria kuanzisha biashara yake mwenyewe. Miaka mitatu baadaye, Brian alikuwa amefungua duka dogo la kuuza baiskeli na pikipiki. Hakuwa tajiri kama zamani, lakini alikuwa na furaha, amejitegemea na alijua kila shilingi aliyopata ilikuwa matokeo ya bidii yake. Na alipokumbuka maisha yake ya zamani, alitabasamu kidogo na kusema, utajiri bila nidhamu ni kama maji kwenye kikapu, unapotea haraka.